Wewe unafanya nini hapa?
Hapa. Hapa nilikuwa kaka, nilikuwa nimepumzika tu mama.
Unafanya nini hapa? Nani amekupa hizi na mamlaka kukaa hapa?
Nilitokea tu nimepumzika kaka, nilichoka kaka, samani. Samani.
Baby, unamfahamu?
Hapana.
Hawa ndio wale wezi ambao kila siku tunawazungumzia. Yaani hawa ndio wale watu ambao wanasingizia kwamba wanaokota makopo, kumbe wanakuja kuiba hapa mtaani kwetu, si ndio? Wewe mwizi eh?
Mimi sio mwizi, mimi sio mwizi. Mimi hapa nimeokota machupa tu kakangu. Kwa nilipumzika tu bahati mbaya tu hapa nikalala.
Sasa sikia. Nakupeleka wewe kituoni ukawe mfano wa waokota machupa wenzio ambao wanasingizia wanapumzika kwenye majumba ya watu, kumbe wanakuja kuiba.
Hapana kaka, mimi sio mwizi.
Baby, achana naye.
Niachane kivipi wakati huu ni mwizi? Watu wanaibiwa sana hapa mtaani.
Mimi si hivi, mimi nilipumzika tu kaka.
Hakuna kitu cha namna hiyo.
Kaka mimi sio mwizi kakangu. Kaka mimi naokota machupa si unaona? Ndio biashara yangu mimi, mtaani kote wananijua kakangu. Mimi sio naokota machupa. Mimi sio mwizi, mimi naokota machupa tu kakangu.
Sikia nikwambie kitu kimoja mpumbavu, sawa? Nakupa onyo.
Ndio.
Iwe mara yako ya mwisho kuwepo katika eneo la nyumba yangu. Siku ambayo nitakuja nikuone hapa, nitatenganisha kichwa chako na kiwiliwili chako. Potea? Mimi sija kugombana mtu yote hapa mtaani. Nikija nikikuona hapa nyumbani kwangu, kati ya shingo. Potea. Ondoka.
Vipi wewe naye? Asa ndo nini? Wewe vipi?
Sasa vipi wakati mimi nimekufuata wewe?
Wewe nilikwambiaje kuhusu kunifuata hapa? Nilikwambiaje? Nilikwambia usinifuate mpaka nikupigie simu.
Uliniambia nisije hapa lakini nimenisubiri muda mrefu. Sasa hivi naenda miezi 6. Unashindwa kunikumbuka mimi mpenzi wako. Unakuja kuishi na mwanaume ambaye hata.
Sikiliza nikwambie. Cholo, unajua kabisa hapa tunaishi kwa target. Unaelewa kabisa. Tumemla ng'ombe mzima, bado mkia. Vumilia babangu, mbona bado kidogo? Na nilikwambia usinifate mpaka nitakapokutafuta. Unafanya nini?
Lakini mimi ni mpenzi wangu. Basi na mimi nipe nafasi yangu. Na mimi nahitaji kuishi na wewe, nahitaji kukaa na wewe. Sasa muda wote upo huku manake nini?
Penda. Nitakutafuta sawa. Bye.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola.
Cholo. Hivi ni mara ngapi nakwambia hutaki kunielewa? Nimekuambia sitaki ufike pale nyumbani. Unataka kuniharibia? Eh? Kama umeridhika na maisha ya kimaskini ni wewe, mimi sijaridhika nayo maisha. Tambua mimi ni mwanamke, nahitaji matunzo. Cholo,
Kwa hiyo unamaanisha wewe unanikataa mimi kwa ajili ya hali yangu ya maisha, si ndio? Mimi mara ngapi nakutafuta wewe? Eh? Mara ngapi nakufuata unanikataa kila siku? Na ulisema unaenda pale kwa muda mchache tu, lakini mbona mpaka leo hutaki kurudi nyumbani wewe? Alafu mbona mimi nakuhangaikia, unakula, unavaa. Leo kinachokufanya kinakutoa nyumbani kinakupeleka kule kitu gani?
siwezi kurudi nyumbani. Yaani siwezi kurudi nyumbani kabla jambo langu halijatimia. Bado hujanishawishi. Siwezi. Cholo, fikiria. Mimi na wewe kesho kesho kutwa tunakuwa na watoto. Hao watoto wataishi vipi? Ha? Wataishi vipi kama si wazazi hatujajipata?
Mimi sikiliza basi nikwambie, haya maisha tu, mimi nitapambana kivyovyote, nitabeba zege, nitafanyaje ili hadi uishi vizuri. Hata watoto wataishi vizuri, lakini wewe sio kuondoka nyumbani kwenda kuishi na yule jamaa.
Naomba unisikilize. Hapa hakuna cha kumisiana wala nini. Kaa mbali na mimi, niache nimalize jambo nililolianzisha.
Bora nibaki na stress wenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napoa.
Ndugu yangu, unajua fika mimi na tupo wawili tu, na hapa nilipo sina mtu mwingine wa kumtumainia zaidi yako. Unachotakiwa takiwa upambane, we ni mtoto wa kiume, ushaelewa? Mimi wewe ndio wa kunisaidia. Alafu yule mwanamke wako kwani usiachane naye?
Mwanamke anakusumbua muda wote kwenye geti lake unahangaika hangaika. Kwa nini ndugu yangu? Achana naye.
Sasa sister, mimi namwacha vipi yule mwanamke alikuwa mimi nampenda na bado namhitaji. Alafu mimi nimemtoa mbali yule mwanamke. Leo mimi sina pesa ananiacha, naenda kwa mtu mwenye pesa. Sasa hivi ule si usaliti ule sister. Mimi sister nitapambana, nitakuwa na maisha mazuri. Lakini kumpoteza yule mwanamke kizembezembe, mimi sitokubali. Mimi sitokubali. Mimi nimemtoa mbali yule.
Nisikilize ndugu yangu. Yuda mwenyewe alimsaliti Yesu. Sembuse wewe. Naomba tena sitaki hata kukuona naye. Yule mwanamke ni muuaji. Angekuwa anakupenda, asingeenda kukaa kwa yule mwanaume kule. Kisa una maisha magumu na kukimbia. Kule kaka mwenzako anakula bata na enjoy. Wewe unataabika na jua kali ndugu yangu.
Ah sister, nimekuelewa.
Basi sawa, naomba ulifanyie kazi hilo.
Sawa sister. Ehe, yale machupangu nani pale kachezea?
Hazijapungua.
Kuna watoto walikuwa wanacheza?
Wamesambaza tu lakini hazijapungua.
Sawa. Basi mimi acha niondoke zangu maana leo njaa inaniuma vibaya.
Nilikwambiaje? Umefuata nini hapa? Eh? Yaani bado kitu kidogo tu umeshindwa kuwa mvumilivu.
Uvumilivu gani sasa? Uvumilivu gani unaoniambia wewe? Nisikiliza mke wangu. Mimi nimekumisi na nahitaji kushuka katika maisha. Kwa hiyo kumbuka nimekutoa mbali.
Yaani usilolijua ni kwamba kashanipa kila kitu. Yaani bado kusaini sehemu ndogo tu ili nyumba iwe yetu, tuje tuishi wote, magari yao yetu. Lakini umeshindwa kuwa mvumilivu.
Lakini sasa ina maana mwanamke umefikia huko kule kwenye tamaa yako, ina maana unataka kuchukua vitu vyote vya watu. Huyu mwanaume akija kukustukia siku atakuua huyu. Rizika na hali yangu. Kula vitu vya watu sio vizuri, utakuja kuumia. Mbona kwa hivyo? Eh?
Endelea, endelea.
Ah, ndio bana kuchukua chupa hapa ndo dada alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo dada nilikuwa nimefuata hii nani dule ile mara moja ndio.
Karibu.
Asante.
Mengine yako ndani.
Asante sana.
Sio ungeenda kuzichukua au
Ah, hizi zinatosha kaka.
Au pia unahitaji na mali kabisa zote ungeenda nazo?
Hapana kaka, nani chupa tu.
Kweli. Wewe mwanamke, ina maana kitu ambacho kimekuleta hapa nyumbani ndio hicho ambacho ulikuwa unaongea na mwenzio, si ndio? Lengo lako yani ilikuwa ni nini? Unitoe mchezoni. Mimi sitokagi mchezoni kipuuzi puuzi kama unavyofikiria wewe. Afu bro, mimi tangia siku ya kwanza kukuona wewe nilikuwa na wasiwasi na wewe. Nilikuwa najua tu kwamba kuna jambo ambalo wewe limekuleta hapa nyumbani kwangu. Sasa nahitaji ufanye kitu kimoja. Wewe si mwanamke wako?
Eh?
Wewe si mwanamke wako?
Hapana, nani tu dada ananisaidia. Ndio hivyo, yeye ni mwanamke wangu lakini nilikuwa namsihi sana turudiane nyumbani lakini alikuwa ananishindwa sana kunielewa, lakini ndio hivyo kakaangu. Nilikuwa najitahidi sana kumnyosha katika reli.
Wewe si mwanaume wako? Eh? Kwa hiyo ina maana ulikuwa unamtengeneza, si ndio? Ulikuwa unatamani mimi unione mimi ni mtu wa namna gani, si ndio maana yake? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi kwetu nimeaga. Yaani mimi sizulumiwi kipumbavu na wajinga kama nyinyi. Yaani mimi muda mrefu nacheza mchezo wako ndani nilikuwa nakutazama, lakini kwa siwezi kuanza mapema harakati zangu. Na hata upuuzi wote ambao mlikuwa mnazungumza mimi nilikuwa niko nje nasikia. Upuuzi wote ambao mlikuwa mnazungumza. Sasa basi, kabla sijakupasueni ubongo, naomba muondoke nyumbani kwangu.
Sasa nikachukua nguo zako hapa twende. Ukachukua nguo zako.
Nguo gani? Nguo ambayo nimenunua kwa pesa yangu mimi, sawa? Hawezi kutoka nayo humu ndani. Yaani atakuja hivi hivi alivyo. Tembea. Au niite askari?
Sasa sisi askari tunaondoka.
Atoka.
Twende basi.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napwaya, bora nibaki mwenyewe kama kipindi kile kabla sijui mapenzi.